Nilikwambia kwamba sina cha kumshauri Gamondi kwa sababu anajua kila kitu na kilichotokea umekiona. Tulikuwa tuna yani kama mwamuzi angesema aongeze dakika 10, zile goli 10 zingekuwa zimetimia. Lakini Yanga ni bora sana. Yanga ni bora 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 katika vilabu bora barani Afrika. Yanga ni timu bora sana. Mechi ile imekwisha. Tulishinda goli 6 vizuri. Lakini tukaja kucheza Jumapili, timu yetu ya pili ya Tanzania, Simba Sports Club. Tuliomba sana. Yaani unajua Watanzania wote tulipiga magoti mpaka magoti yakauma kwa sababu ili kuiombea Simba ishinde. Umeona bana? Kwa hiyo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Mabululu akatushtua, akafunga goli moja zuri. Kibudenga akapiga tikitaka yake ya mchongo ile fresh, lakini tukapata goli ile tukasawazisha, tukaenda half time, mambo yakawa mazuri. Tukapata goli la pili kutoka kwa yule bwana mdogo sio anaitwa nani nani, na tukapata goli la tatu ambao refa alilikataa, tukapata goli la nne pia ambao ndio lilikuwa goli zuri sana. Sikutaraji kama yule mtoto angeweza kufanya goli zuri sana, nani, Edwin Balua. Funga goli moja la kibingwa sana. Na laiti kama Edwin Balua angekosa. Saizi naona labda ndio ingekuwa mwisho wake kucheza mpira katika klabu ya Simba. Ndio maana, lakini yote kwa yote Simba ameshinda, Yanga ameshinda na sote tumeingia makundi. Ni furaha kwa Tanzania kwa sababu Libya ndio nchi ilikuwa inaifukuzia Tanzania katika vilabu ambavyo, katika timu ambazo, yani katika nchi ambazo zinaweza kuingiza timu nne nne. Kama unakumbuka tulimpita Libya na sasa Libya kana tufukuzia. Kwa hiyo Simba angeweza kupigwa na Libya tungekuwa katika hatihati fulani hivi. Lakini tunashukuru tumempiga Libya goli za kutosha, tumeingia pale. Tuna uhakika wa timu zetu nne tena. Alimuona kwenye mitandao wengi wanalalamika, wanasema oh, Tanzania miradi bado iko mingi, kwa nini mama unawapa Yanga hela nyingi? Sio mama ya kuwapa Yanga hela nyingi. Yanga wanafanya kazi kubwa kwa sababu Yanga imechukua milioni 83. Kwa hiyo sio kazi ndogo kushinda zile goli 17. Sio kazi ndogo, ni kutaka kuiheshimisha nchi kuwa pale juu. Umeona bana? Kwa hiyo mama anachokifanya ni kuleta chachu. Kama unaona mchezaji wa Yanga anafunga goli, mwingine anaukimbilia mpira kwenye kwa wavuni anakwenda kuweka kati. Au sio bana? Kwa sababu gani? Kuna milioni 5 tupate goli nyingi. Kwa hiyo tulile kwenda kushinda goli nyingi, na maana ni timu inafanya nini? Inapata idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo tunapata heshima zaidi. Hivyo ninavyokueleza, hakuna timu iliyoweza kuingia makundi kwa goli 17.